Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jeremiah Hassan Kiahwere na hapa kwanza muhtasari wake. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC baada ya kudhibiti siku chache mji mdogo wa Masisi, mji huu umerejea tena mikononi mwa waasi wa M23. Na mahakama nchini Kenya imemupa Inspekta Jenerali wa polisi wiki 3 kujiwasilisha mahakamani. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye leo katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Goma. Na hatimaye sasa tuanze moja kwa moja kuchambua ripoti zetu kutoka hapa na pale barani Afrika mashariki mwa Kongo, tukiambiwa kwamba mji wa Masisi unaopatikana mkoani Kivu Kaskazini, baada ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuudhibiti siku chache, umeanguka tena mikononi mwa waasi wa M23 tangu Alhamisi Januari 10 mwaka 2025. MTV imezungumza na mkaaji huyo ambaye amehifadhi jina lake.
Majuzi hapo kulikuwa ni FARDC pamoja na wazalendo, yaani tarehe 8, alafu ghafla tu tarehe 9, yaani jana, M23 tena walikuja na nguvu nyingi, na alafu wakaweza tena kuchukua hiyo kijiji ya Masisi Centre. Na kwa sasa ni kusema vita vinaendelea mapembezoni. FARDC pamoja na vijana wazalendo wanaangalia namna gani wanaweza tena kurekipere hiyo eneo.
Hali ya wananchi ikoje?
Hali ya wananchi iko mbaya sana, kama jinsi unajua, sasa wamama wa mimba, watoto wadogo wadogo wachanga, watu wote unajua hiyo eneo ya Masisi ni eneo ndogo sana, na watu wanakosa wakimbilie wapi. Wengi wamejificha katika asente ya MSF hapo Masisi, wengine kwenye hospitali. Zaidi ya watu 10 20 wanajitia fasi moja, alafu unaona kama nao tena ni shida, na kunaweza kuwa mlipuko wa magonjwa na vile vile kuna njaa wakati vita ikiendelea ikifanya zaidi ya siku 3 siku 5 pale, alafu ujiulize watu wataishi namna gani bila kukula kubwa.
Mkaaji huyo ameomba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuchukua hatua muhimu ili kugomboa maeneo yote ambayo imedhibitiwa kwa sasa na waasi wa M23.
Awe na msimamo mmoja, kama ni kupiga apige bwana hii adui na amalizishe, olia kubakia kila siku madiskuru madiskuru, oh Etats-Unis ilipana injonction, oh sijue cessez-le-feu, oh hatujue hivi. Ile maconciliabile yote ni mamanevre za kutumalizisha sisi, na kama hii hafanye vile, sisi tutaangalia kama naye iko na complicité na hiyo confiance ambayo tulikuwa nayo kwake, ni kusema tutairetirer na mambo itakuwa ni mabaya sana, kwa sababu tumekwisha kuchoka na wandugu zetu wengi wamekwisha kukufa usiku kama vile mchana, ambao hawana hesabu. Wale wa ministre wa defense, wale wa chef d'etat major general, juu ya nini hawezi kia kubakia Goma na waende kujiinstaller Sake kusudi wafatane na hii vita vizuri wakiwa hapa karibu karibu.
Upande wa vyama tawala wanaamini kwamba jeshi la Kongo litadhibiti upya mji huo. Bernard Kapitula ni mwanamemba wa chama cha UDPS kinachomuunga Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkono.
Sisi tunasema hamna shida, hii ndio hali ya mapambano. Mapambano ni kwenda mbele na kurudi nyuma, lakini tunawakaribisha kuja kubaki mbolewa kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunachukua fursa hii kwa kupongeza jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo pamoja na government ambao wako wanafanya kazi nzuri sana kunako uwanja la mapambano. Tunaomba pia kwa jeshi letu kutekeleza mpango makali ambayo government pamoja na kubwa wa mpya wa jeshi ambayo amewekwa kwa kumaliza mara kwa mara hii mambo ya hawa wahuni. Sisi tunaambia jeshi, tunaambia population ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kwamba msimamo wetu ubaki hapo hapo. Sisi wote tujiunge nyuma ya jeshi yetu, sababu tunajua ya kwamba hii ambayo Rwanda iko anafanya ni kama nyoka ambayo hana tena kichwa, anajitingiza tu kwa kuogopesha. Najua ya kwamba kesho ama kesho yake, hata leo magharibi, jeshi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itachukua mji wa Masisi na kumaliza hii takataka yote ambayo nakuwa hapo mara kwa mwisho, na tutaishi kunako usalama.
Hata hivyo, posho mbili mkaaji wa Beni ana imani kuwa jeshi la Kongo pamoja na wazalendo watafanya jitihada kwa lengo ya kugomboa maeneo ambayo imedhibitiwa kwa sasa na waasi wa M23, hata kama kuna njama ya serikali ya Rwanda kuingiza majeshi wake katika taifa ya DRC.
Nasikitika sana, ijapokuwa waasi hao waliteka huu mji, lakini tuna uhakika ya kwamba hapa karibuni wote watafurushwa, na kama waliteka huo mji hatujue kama walitumia mbinu gani, ijapokuwa Rais Tshisekedi iko na jitahidi kusudi kweli kweli achukue maeneo yote ambao waasi walikuwa wameteka.
Wewe unasema kwamba rais wa Kongo anaendelea kujitahidi kudhibiti upya maeneo ambayo inadhibitiwa na waasi wa M23. Atajitahidije ikiwa bado miji inaendelea kutekwa siku baada ya siku?
Ijapokuwa mijini ilikuwa ikitekwa siku baada ya siku, hakika yeye aliona hiyo, na ndiyo maana alibadilisha wakuu wa jeshi, angalie namna gani tena atapima kuchukua hiyo situation kwa mikono miwili, na tunadhani ya kwamba hiyo ambayo alifaa hakika atateka hiyo miji. Tuna uhakika ya kwamba Tshisekedi ya kwamba amejitahidi na atateka hiyo miji, ijapokuwa hao waasi wanapima kuonesha nguvu yao, hawatashinda kamwe nguvu ya serikali. Tunawaza ya kwamba hapa karibuni hao waasi wote watafyekwa na watarudishwa vijijini kwao huko mjini Rwanda.
Wakati huo huo, vyama vya upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vikisema kwamba ni mzaa mkubwa wa jeshi la Kongo pamoja na serikali ya Kinshasa. Kahindo Dusile ni msimamizi wa vijana wa chama cha PPRD katika mkoa wa Kivu Kaskazini.
Hii tunasema ni blague, ni blague kubwa sana kwa sababu inakuwa kama ni théâtre, hein? M23 inakamata kisha gouvernement inakamata na kisha tena M23. Tunasema il faut du sérieux, il faut kukazia sana. Gouvernement iko inakamata hii jambo kama ni vitu ya burebure tu hivi, na hatuelewe kabisa, kwa sababu nchi kidogo sawa Rwanda haiwezi kuwa inaingiza majeshi zake kwa nchi kubwa kama Kongo, na kisha pale tuangalie tu kama vitu moya ambayo haiko ya maana sana hivi. Hii sisi tunasema tu makosa ni ya commandant suprême, ni kusema président ya République Bwana Felix Tshisekedi. Hatujue anakuwa na mapatano gani na Rais Kagame, kwa sababu mambo ambayo inapitika hatuelewe kabisa, na yako yanaenda yanashangaza wakongomani wote, kwa sababu Rwanda, hata kama Rwanda itakuwa iko nyuma ya M23, haiko Rwanda ndio itaweza kupambana na jeshi la Kongo, kwa sababu tunajua uwezo wa jeshi la Kongo kwa jinsi walipiga hao watu wa Rwanda wa M23 kwa 2013 na mzee Rais Joseph Kabila Kabange. Tuliona namna gani walipigwa, na hatuelewe kabisa kama hii jeshi kweli kweli ndio yenye iko inafanya ile théâtre katika udongo ya kwetu kule ku niveau ya Masisi.
Na pengine kitu gani basi kifanyike kwa haraka kuokoa taifa la Kongo?
Tunasema commandant suprême Président Felix alete vyombo na afuatilie. Anajua kama tuko kwa wakati ya mapigano, tuko kwa wakati ya vita. Sasa yeye ni kuhangaika tu, anatembea, tujui kabisa kama kweli kweli yeye anakamata hii jambo kama ni shida kwa Wakongomani. Nikusema tunapenda rais yeye mwenyewe akamate hii jambo na ilifanye kama priorité ya kwake, afuatilie kwa makini na alete vifaa vinavyofaa kusudi kazi iweze kupitika na tuweze kukimbiza wauni hao wa M23 ambao wanatukosesha amani kila siku.
Naam, ilikuwa ni Kaindo Dosile, msimamizi wa vijana wa chama cha PPRD mkoani Kivu Kaskazini. Na hatimaye sasa Tanzania. Mwenyekiti wa vijiji na vitongoji halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma ametakiwa kushirikiana kutatua kero za wananchi ili kutekeleza shughuli za miradi ya maendeleo katika vijiji vyao. Trifon Odansi na ripoti zaidi kutoka Kigoma, Tanzania.
Hayo yamebainishwa na afisa wa serikali za mitaa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma Bwana Hussein Mshi wakati akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kuhitimishwa kwa semina elekezi kwa viongozi wa serikali za mitaa yenye lengo la kuwajengea uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi. Bwana Hussein amesema kutokuwa na elimu ya baadhi kwa baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa nchini Tanzania imekuwa chanzo cha ukiukwaji wa sheria na kanuni za uongozi na kusababisha mwingiliano wa majukumu baina ya viongozi hao na maafisa wengine wa serikali.
Itawasaidia wao katika utekelezaji wa majukumu yao mbalimbali, kwa sababu tumeona kumekuwa na kuingiliana kwa majukumu. Wakati mwingine wamekuwa wakitaka kufanya kazi za kiutendaji, kitu ambacho si sahihi. Sisi tunaamini kupata kwao mafunzo kitatusaidia sisi wao kutekeleza majukumu bila kuwa na mwingiliano wa kimajukumu kati yao na watendaji, kwa sababu kumekuwa na changamoto ya wananchi kusubiri viongozi mpaka wafike ndio watoe kero zao, lakini sisi tunaamini kwa mafunzo haya wao watakuwa ni watu wa kwanza kutatua zile kero, na zile kero ambazo zitakuwa ziko juu ya uwezo wao tutaendelea kushare na viongozi ngazi ya wilaya. Na miradi mingi sana ya serikali ambayo imekuwa ikipelekewa fedha iko kule chini.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu amewasisitiza kusimamia vyema miradi ya maendeleo iliyopo katika maeneo yao ili iweze kukamilika kwa wakati na ubora uliokusudiwa.
Katika maeneo yenu mtaibua miradi mbalimbali, mkurugenzi ataichakata, baadaye itakwenda mpaka huko TAMISEMI, italeta fedha, na nyinyi ndio mnatakiwa msimamie. Tatizo lenu ni kwamba mmeibua vizuri miradi, zikishakuja fedha mnasema mimi bwana, mimi ndio mwenyekiti, sikilizeni, leta hapa milioni 475, mimi ndio nitakuwa najua tutengenezaje hii shughuli. Sasa wewe mwenyekiti utakuwa wewe mwenyewe ni injinia, wewe mwenyewe mtu wa manunuzi, wewe mwenyewe si mtu wa nini, wewe mwenyewe. Hapana, hatufanyi hivyo. Wewe kazi yako ni kusimamia, unatengeneza kamati kwa ajili ya hiyo ili mratibu. Lakini ukimwona mtu katika maeneo hayo anaiba simenti yako, huyo mkamate. Ndugu zangu, acheni njaa za ajabu ajabu hizo. Wewe ni kiongozi.
Nao baadhi ya wenyeviti wa vitongoji na vijiji katika halmashauri ya mji wa Kasulu katika halmashauri ya wilaya Kasulu wamesema kutokana na kukosa elimu imekuwa chanzo cha migogoro katika vijiji vyao, hali ambayo hupelekea baadhi ya wananchi kususia mikutano inayoitishwa na viongozi wao, na kwamba mafunzo hayo yataleta tija katika kusimamia shughuli za maendeleo.
Ninaitwa Joel Cosmas Kivume, ni mwenyekiti wa kijiji cha Migunga. Nishukuru serikali kwa jitihada kubwa ambazo wamezifanya na kwa ajili ya kuleta muundo wa mafunzo haya ambayo tumeenda kujifunza. Tunaahidi kuwa tutaenda kusimamia shughuli za wananchi vizuri, na kwenye kipengele cha usomaji wa taarifa za mapato tutasoma kadiri ya maelekezo jinsi tulivyoelekezwa kulingana na vikao ambavyo tutakaa pamoja na wananchi wetu. Baada ya miezi mitatu tutawaambia taarifa ya fedha zao.
Matias Taherezo, mwenyekiti wa kijiji cha Sogeni Kwiliba. Swala la miradi ya maendeleo tumejipanga vizuri, tunategemea kufanya vizuri kulingana na mafunzo ambayo tumepata.
Mimi nimejifunza ni namna gani tuweze kusimamia shughuli za maendeleo kupitia uongozi tulioupata.
Ni ripoti kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Mimi ni Tryphon Odas.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Tryphon Odas, mwanahabari wetu kutoka magharibi mwa Tanzania, jijini Kigoma. Kenya. Mahakama nchini Kenya imemupa Inspekta Jenerali wa polisi wiki 3 kujiwasilisha mahakamani, la sio akabiliwa na mashtaka ya kudharau mahakama. Hii ni baada ya kukosa kufika mahakama kwa mara ya pili sasa baada ya kuingizwa kufanya hivyo. Deni Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na habari hiyo.
Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja alikuwa ameagizwa kufika na kueleza kuhusu ongezeko la utekaji nyara nchini. Hata hivyo, mawakili wake waliomba asamehewe, wakidai kuwa kulikuwa na suala la dharura la kiusalama lililomhitaji kwa haraka wakati alipokuwa akijiandaa kufika mahakamani. Hali hii ilimpelekea Jaji Bahati Mwamuye kutoa onyo kwa Inspekta Jenerali wa polisi.
Inspector General of Police misses on that third hearing date, I will go with option one. I will cite, convict and sentence on the spot. With respect to the director, DCI, I will convict.
Hata hivyo, walalamishi kwenye kesi hiyo waliteta kuwa Kanja alikuwa anadharau mahakama na walitaka achukuliwe hatua. Haya yaliungwa mkono na wahusika katika kesi hiyo, wakiwemo mawakili Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa.
To request to try and persuade this court that there is a mercenary formation that is abducting Kenyans is tantamount to claiming that Kenya is a failed state, which I reject.
Yes.
Those people seem to know who is abducting who. Some are alleging that citizens are stupid enough to abduct themselves. Surely, the Kenyans are wiser than what we are hearing.
Wakati huo, familia ya Steve Mbisi aliyetekwa nyara tarehe 17 mwezi Disemba mwaka jana ilimweleza hakimu kuwa bado hawafahamu aliko. Swala la utekaji nyara nchini Kenya bado halijapata utatuzi, huku serikali ikijitenga kuhusika na visa hivyo.
Denis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Denis Chisaka, mwanahabari wetu kutoka huko Nairobi, Kenya. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni kwa habari hiyo ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya jioni hii ya leo. Kumbuka matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukisikika mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote walioshiriki matangazo haya, mimi ni Jeremiah Hassan Kiawere, hadi wakati mwingine, kwaherini.